Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na bidada Zuwena. Mimi napendelea kumuita Rachel kutokana na hilo ndilo jina ambalo alipatiwa na Bimdashi au Bimkubwa ama mama mzazi wake ambaye alimzaa Zuwena, ndo jina hilo alimpatia jina Rachel, na niko naye hapa, tutazungumza naye mengi kwa sababu kuna vingi ambavyo tumeviona kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo kulamba dili nono la kufanya kazi Lokoma. Tutazungumza naye hapa na tutajua bwana mpunga umewekwa begani kama kawaida yake, kuna mamilioni mamilioni tena ameshuka ama ni madorali yaliyokuwepo mwanzo na sasa hivi ameongezeka kwa kiaina fulani hivi. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Mambo vipi Rachel?
Da, fresh ni aje mama?
Safi, uko poa?
Ah, nashukuru Mungu niko poa kama unavyoniona hapa. Yes, nashukuru Mungu sana.
Sawa, kwa mara ya kwanza nimekutana na Rachel ama Zuwena, na hivi leo naona kuna mabadiliko fulani hivi. Mimi natamani nijue mabadiliko haya yanatokana na nini? Ile milioni 17 bado inafanya kazi kwako?
Ah, nashukuru Mungu bado pesa ninayo.
Okay.
So unajua tumie hela kwa bajeti, maisha yenyewe ni magumu haya sasa hivi. Yeah, pesa ninayo, nashukuru Mungu situmia ovyo, bado hela ninayo pia. Ila nashukuru Mungu maisha bado ni mazuri, nakula vizuri, nalala vizuri. Mambo mengi kwanza mnaona mitandaoni, mnaona mambo yanaendelea moto, mambo ni moto.
Naona.
Haijapoa na haiwezi kupoa. Sijui itakuwa kiki za siku mbili, sio za wiki. Hamna wiki wala wiki mbili. Labda mimi sitaki kiki, niamue sio ni waambiaje wa Tanzania labda. Nikiamua sitaki kiki, nitaacha mimi kwa mwenyewe kwa wakati wangu. Hii kiki ni ya mwaka, miaka
Ya mwaka, miaka.
na miaka yani itaendelea.
Kwa kila siku tutaendelea kumzungumzia.
Wao wanasema so hii kiki sijui ni ya wiki moja sio ya nini. Ya kwa wao ndio itakuwa ya wiki moja. Yeah.
Sasa hivi hiyo miwani ulioweka hapo kichwani ni bei gani?
Oh my God. Ngoja nivae kidogo baba uone kwanza unyama fulani.
Nyama fulani. Umependeza.
Yo, se.
Bei gani hiyo miwani?
Ah, hii ni tua 300,000.
300,000.
Eh, niliagiza.
Okay. Sawa sawa. Naona na nywele zimechange color.
Ama.
Ni hapa hapa saluni ndo pamefanya hicho kitu ama?
Ah, but unajua mimi ni brand, so nilipigiwa tu simu. Oh, Zuwena uko wapi? Ah, mimi niko nimechili tu home hapa. Njoo nikupe ofa bwana saluni hapa. Nataka tufanyie makeup unyoe vizuri nini. So nikaenda mazingira fulani hivi, saluni fulani hivi amazing. So alininyoa, nataka afanye bure lakini mimi kama hamna sitafanya bure, mimi nina hela. Chukua 200,000 wewe unywe soda ndugu yangu. Lakini nipewa ofa tu ese.
Okay.
Yes.
Oh, ilikuwa ni ofa lakini ukatoa hela.
Yeah, so unajua kibinadamu lazima muunge mwenzako mkono. Unajua maisha magumu haya. Sio nayo nataka bure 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 inakuwa sio poa. Yes.
Sawa, mbali na nyumba ambayo Zuwena aliinunua kwenye ile milioni 17, ni kitu gani kingine kikubwa na unahisi ni kitega uchumi umewekeza kutokana na ile pesa?
Ah, kama unavyoona hapa saluni kuna mtu tu nimemkabidhi hapa, ila bado tujaweka vitu vingine bado kidogo, then kuna vitu tunafuatilia vitakuja soon katika ile milioni 17.
Okay. Okay.
Ya, na niko na mipango mingine ya kazi, yani mingi mingi, so haitaishia pabaya. Naamini Mungu ataniwezesha, tutafika mbali kwenye kazi zangu ninazofanya
Kwa tayari tuna saluni tayari ushaiweka mezani.
kabisa, kama unavyoona hapa.
Kwa kumbe hapa ni kwako. Mimi nikajua huyu tulomkuta ni rafiki yako tu, ndugu yako, mmejuana juana nini, ndio maana kutokana na brand, kutokana na kumbe ni ndugu, ni kwako kabisa.
Hapa ni kwangu, nimemwajiri tu awe asimama hapa. So unajua mimi niko busy muda mwingi, nimeenda huku nimeenda huku, mihangaiko ni mingi. Kwa hiyo huwezi kukaa peke yako.
Okay.
Kila kitu uwe na mtu ambaye mnasaidiana naye katika maisha ili maisha yaendelee kwenda. Mnakula wote, yani mzunguko wa pesa unazunguka hivyo.
Sawa sawa. Sawa bana, mimi nimeona madili yamekuwa mengi sasa hivi. Nimemwona dada yetu Johari kamposti Zuwena na kuna baadhi ya maneno ambayo ameweka pale chini. First time unakutana na Johari, alikupigia, ulimpigia?
So nilienda pale kufanya interview, yani mambo waandishi, nienda pale kufanya mahojiano na waandishi wa habari pale ofisini kwake. So nilikuwa sijui kama ni kwa Johari pia kwanza nilipoenda mara ya kwanza. Baadaye nikaambiwa hapa ni kwa Johari, kama unafanya movie sijui nini, unaweza kuongea na madam. So lakini nikasema sawa, haina shida. Kufanya kipindi changu, nikapiga piga picha pale, mimi nikaondoka. Siku ya pili mimi niko zangu Magomeni, napigiwa simu pale na secretary. So ilikuwa na namba yangu pale. Madam anataka kuonana na wewe. Akasema mimi kabisa Johari anataka kuonana na mimi. Kaambiwa basi jitahidi njoo hapa ofisini uje uonane naye. So mimi nilifurahi sana, sio si nilifurahi. Maana yule msanii mkubwa.
For real.
Kubwa, yani mkubwa sana, kitambo sana. Nilikuwa na wish ndiye siku nione naye Johari.
Lakini kwangu ilikuwa ni kama ni muujiza hivi, Johari kweli huyu huyu kaniita mimi Zuwena. Akasema nitakuja. Alimani nile saa 5 pale mama. Ilikuwa nile saa 5, nikafika pale saa 4.
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi mimi nimetia miguu pale, nimefika pale saa 4.
Okay.
Kwa jinsi gani nilikuwa na kiu na shauku ya kumuona ananiambia nini.
Okay.
Nashukuru Mungu nikafika, nikamsubiri kweli hadi bidafani Johari hakuchelewa sana kufika, akafika ndani ya muda pale, kaonana naye, akafurahi, tukakupatiana. Ni mtu mkarimu sana. Nashukuru Mungu kwa ajili yake Johari. Hakunitupa. Alinipokea vizuri sana, tukaongea mambo mengi, so kanipokea. Kama mlivyoona pale kwenye mitandao ilivyokuwa hivyo, amekapokea, wewe njoo muda wote hapa ni kwako, hapa ni ofisi yako, sasa kuna wasanii wengine kibao utakuwa nao.
Kwa sasa hivi Zuwena ama Rachel yuko chini ya Johari. Kuna baadhi ya kazi ambazo zinakuja tutamuona Rachel ndani yake.
Ya kabisa, yani watulie wa Tanzania, watu wananifuatilia. Niko chini ya Johari, so kaniahidi anaanza kufanya kazi mwezi wa pili huu na mwezi wa pili huu mwishoni. Kuna kazi zake ameshaziandaa tayari ziko vizuri. Kwa hiyo tukae tayari kuja kuangalia kazi nzuri ya Zuwena. So niko chini ya Johari, amenikubali, kanipokea. Yes, kama tumeona mitandaoni kasha post kila kitu, kaandika kila kitu Johari.
Nimeona.
Kila kitu Johari kafanya kila kitu. Yaani tumefanya naye vitu kibao, clip nini kama vile mmeona, amenipokea vizuri.
Okay.
Yes.
Kama mkongwe wa Bongo Movie Johari namzungumzia hapa. Ukimwangalia unahisi Zuwena anaweza akawa mkubwa kama Johari alivyokuwa?
Ni mipango ya Mungu. Ndoto yangu kuwa vile mkubwa kama Johari. Natamani nifikie palipofikia dada yangu Johari. Ni ndoto yangu kubwa kwa hivyo. Naamini nitafika kwa uwezo wa Mungu.
Okay. Na kipi ulikuwa unakitamani kutoka kwake? Yaani msaada mkubwa ambao ulikuwa unautamani?
Nachotamani kutoka kwa Johari, yani msaada mkubwa kwangu. Yaani naomba yani anishike mkono. Mimi ni mgeni kwenye nani ya sanaa. Yaani ni mgeni bado. Sema baba nitakuwa na production yangu. Ni ndoto yangu kuja kuwa na production yangu. Niwe na mimi nafanya vitu vyangu mimi kama mimi, lakini kwa sasa naomba nishike mkono tu asiniache. Maana nataka nijifunze kupitia yeye, hata nikiwa na sehemu yangu mimi, ila mimi mambo yangu niweze kuendesha vizuri afanikiwe. Maana bado ni mtoto, bado mtoto mdogo na yeye kama mtoto anayetambaa yule pale. So bila kujifunza kitu siwezi kufanya kitu kingine kikubwa, nitaharibu tu kwa mbele. Kwa hiyo naomba tu anishike mkono, ni support kwa hapo. Niko tayari nitafanya kazi. Yaani sitata usumbufu aina yote. Na mwahidi Johari nitakuwa mtiifu kwake. Nitapokosea ataniambia, niambie, mimi ni mtu tu. Kuna mali nakosea pia. Kibinadamu hivyo.
Mbali na shavu tulolipata kwa Johari, ni shavu gani jingine ambalo Rachel ama Zuwena amelipata kutokea kwenye industry ya Bongo Movie, kutokea kwenye soko la muziki, kutokea kwenye maduka? Yani ni kipi ambacho Zuwena amekipata na anatakiwa akifanyie promotion ama anatakiwa akifanye ili mradi kimuingizie mchongo wa pesa?
Viko vingi kama vile tushaongea pale tuko kwa Diamond. Alisema unataka kufanya kazi gani na msanii mwingine wa muziki labda. Nikamwambia mimi nataka kufanya kazi na Mbosso na Rayvanny, watu kwanza wawili, maana huwezi kufanya kazi na watu wote kwa mara moja, haitawezekana.
Okay. Okay.
Yeah, nataka nianze na mtu fulani ambaye ni Mbosso Khan. Natamani nifanye sana video kabla sijafanya movie zote, nafanya movie zote, nafanya movie, lakini nataka nifanye kazi na Mbosso pia.
Okay.
Ila Mbosso sawa, tushakubaliana naye, tushaongea naye.
Wewe.
Kasema tuonane naye. So hata Valentine by the way naweza nikawa naye Mbosso.
We.
Yeah, ndani ya mjengo tarehe 14.
Valentine ukawa na Mbosso ndugu yangu?
Wasubiri tu.
Kwamba Mbosso anakuwa shemeji yetu ama sijaelewa?
Kwani ndio shemeji na nyie? Kwani upendo ni mwe shemeji?
Hapo sasa nimeelewa. Hapo umenielewesha vizuri, nilikuwa sijaelewa unajua. Yaani kwa ndo nataka nisogee vizuri uniambie Mbosso anakuwa shemeji, kumbe sio shemeji.
Unasikia? Yote inawezekana ikawa hivyo kweli, inawezekana ikatokea ikawa hivyo, nini nimejiweka nini, sio mbaya, Mbosso kijana pia. Alafu yuko ya mimi kijana, kwa mimi nimezeeka bado baba hapa bado.
Mbosso kijana naye kijana.
Sasa kajiweka pale nini fresh, hata ni inawezekana hata nikamletea ka baby boy ni.
Kwa chochote kinaweza kikatokea. We, ana wengi lakini mjamaa yule ana watoto kama 8 hivi.
Yeah. Achana na wenge lake, mimi namtaka yeye tu, wenge la kwake.
We.
Mimi nataka yeye.
Sawa bana, mi niko tayari kumpokea Mbosso kama shemeji yangu endapo itatokea, kwa sababu Zuwena hapa ama Rachel amesema anatamani kufanya kazi na yeye na tayari mazungumzo yameshakuwa mezani. Tutegemee kuona vingi kutoka kwake na Mbosso, lakini pia Valentine amesema anaweza akawa kwa Mbosso. Mimi tu hilo ndo nimelishika la Valentine. Hilo la Valentine siwezi kulisahau. Yaani nitalala nitaamka. Hata kwenye page nitapost jamani Valentine.
Umesikia? Nitakualika.
Mimi sasa.
Nitakuita.
Mimi sasa nije na kamera ama nije peke yangu?
Nataka kuja na kamera. Sasa utaonaje watu mama?
Hapo nimekuelewa.
Njoo na kamera kama media, hata kama media 10 20 hivi. Yeah, afu zinatopa yani ni fresh afu.
Okay, sawa. Kule ambapo ulikuwa upo, ambapo ulikuwa unafanya kazi nao before hujaingia ukawa Zuwena huyu, wana kipi cha kuzungumza kutokana na hichi ambacho Zuwena anaendelea kukifanya sasa hivi?
Kikubwa tu mimi naomba tu waniombee, mimi nawapenda sana, siwezi kuwaacha wale ndugu zangu. Kijichi Sanaa Group, yaani nipate shavu lolote, so siwezi kuacha hata siku moja. Nawapenda sana na pia wako vizuri sana, hata kitokea kazi. Ndio maana napenda kuwafanyia kitu na wenyewe waje wafanye kitu kama mimi nilifanya mimi, na wenyewe watoke wafanikiwe. Maana tuko vizuri, tunaweza sanaa. Tunaweza sanaa, kuna watu wanaimba hapa Kijichi wanaimba, wako wa Bongo Movie, wako madansa. So tuna kila kitu kimetimia kwetu sisi. Yaani muda wote piga tu simu tu wanapatikana, wanakuja kufanya kazi yako vizuri na kufanya kazi yako. Yes.
Sawa sawa. Kuna kiki nyingi tumeziona kwenye mitandao ya kijamii. Zuwena ana believe kwenye kiki kwanza?
Wapi? Sinaga mambo ya kiki, kufuatia kiki kwanza.
Okay.
Yaani sinaga hizo mambo, hata comment vibaya wakitukana fanya nini. Kuna wengine wanatoa message nzuri, wananisifia, wananipongeza. Sawa, lakini matusi si makiki ya kijinga si zile nini. Mimi siishi huko. Hapo mimi star kama sio star, nipo tu ni kawaida. Nachukua kwa kawaida. Sichukui paka ndio maarufu mkubwa, maana kuna maisha baada ya ustar, kumbuka. So watu unakuwa star dadala upandi, eti chini utembei. Wewe umekuwa ni malaika. Mimi natembea popote natembea, si mikaranga, si miogo, si nini nakula, si chochote ninavaa, chochote ninavaa.
Na dada unapanda.
Dada anapanda kama kawaida yani.
Mara mwisho upanda dada ni lini?
Jana tu mama nimepanda dada, jana tu tarehe 10, tarehe wengi wa tarehe 10 jana. Jana.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa natoka nani Sinza Mall, nilikuwa nikielekea Tabata.
Hivi ukipanda kwenye daladala watu wana react kitu gani kwa upande wako, yani wanavyokuangalia, wana mshangao wa aina gani?
So wanafurahi yani. Wanafurahi sana, wanacheka sana, wanafurahi sana.
Okay.
Sasa wengi wanafurahi sana.
Sawa. Mimi nimeona kwenye page yako uliposti issue ya wewe kuna mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, alafu baadaye ile posti ikaja ikashushwa, ikafutwa, I mean, kwenye page yako. Kulikuwa kuna nini kinachoendelea hapa kwanza? Ulikutana na vipi huyu mtu ambaye ulitengeneza kile ambacho ulikitengeneza upande wake?
Kuhusu swala la kushushwa kwenye page sijui nini hivyo. Mimi kwa upande wangu mimi siwezi kuviongelea hivyo vitu.
Okay.
Maana viko juu sana uwezo wangu, mambo ya media, si mitandao, mimi kwa kweli hivi vitu sivijui. Siviwezi kabisa, so siwezi kuongea lolote kuhusu swala mambo kama hayo.
Ya kushushwa ile page.
Yeah, kushushwa page sijui chochote, siwezi kuliongelea.
Okay.
Yes.
Sawa, na ile kiki ambayo ilikuwa inatengenezwa sijui ya wewe kuingia kwenye mahusiano na mtu, kugia kadi, sijui ya kujitengeneza uende saluni na nini, ilikuwaje? Ni kweli kulikuwa kuna mahusiano pale kati?
Mahusiano ilitaka kuwa hivyo, lakini baada ya kuona mtu sio nimekosea step. So unajua unaweza ukapendwa na mwanaume au ukampenda mwanaume. Baadaye ukakaa ukachunguza kuona mwanaume nilipoenda hapa nimekosea. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo kwangu. Nikaona nimekosea, nikaona bana acha tuishie tupoishie hapo nini, kila mtu fresh acheze anapochezaga.
Okay. Na kipi ambacho ulikiona ukahisi hapa umekosea upande wake?
Hivyo ni siri yangu. So siwezi kuviongea sana kwenye media nini watu wakawa wanaelewa, ila ni siri yangu mimi. Najua mimi nimeona nini hadi nikashtuka nikaamua niache kwa na masuala na huyo mtu.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini mashabiki wa Wasafi baada ya kukuona wewe sasa ukiwa na yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine huwa anaikashifu au anaizungumzia vibaya WCB kwa ujumla ikiwemo Diamond Platnumz?
Okay, sawa. Mimi kama nitakuwa kukuambia mwandishi, mimi mambo ya mamidia, mitandao nilikuwa sifuatilii na sijui. So nilikuwa sijui kama kuna ni kitu chochote, yani kuna bifu lolote hapa katikati, kuwa na kashifu Wasafi na kashifu. Nilikuwa sijui kama kuna bifu aina yoyote. Naomba tu mashabiki wa Wasafi wanisamee mimi kama Zuwena. Ma mimi ni mgeni kwenye hii industry ya sanaa ya mambo ya muziki, sio nini, ni mgeni sana kwao huko. Mimi najua mambo ya movie. Kwa naomba wanisamee. Yaani wanisamee sana sana sana.
Okay. Sawa, ni kweli alikugea hiyo milioni 20? Maana nimeona ulishika kadi na ukaambiwa mule ndani ya kadi kuna hiyo pesa.
Ile ni kadi tu, so kadi yake nilimrudishia kadi yake.
Haukupewa hiyo pesa.
Kadi alinipa kadi kweli, lakini kadi yake nilimrudishia.
Okay.
So kama mtu hujamtaka, huwezi kuchukua pesa yake. Sio pesa yake yani na mimi sijamtaka.
Okay. Kwa kumbe pale hakukuwa kuna kiki ambayo ilikuwa inatengenezwa, ilikuwa ni mahusiano ambayo ni kweli mzee baba alikuwa anahitaji kuwa na wewe.
Yeah, maybe itaka kuwa hivyo, lakini sasa kama nilivyokuambia mimi sasa siwezi kuwa na mtu wa hivyo ambaye anadharau mimi sehemu nilipotokea. Mtu aliyeniinua toka chini kwenda juu anamdharau.
Mimi siwezi kuwa na mtu wa hivyo, ndio maana nikasema bana tuishie tupoishie hapo. So mimi siwezi kuwa naye. Hii mambo ya mitandao mengine mimi kuendelea kumkine sio kuhusu kushushwa kufanya nini? Hayo mambo mimi siyajui.
Ulikutana naye vipi?
Alitokea tu from nowhere tu, mtu ameibuka tu huyo hapa. Unajua watu wengine ndio wafupi na wanaibuka kama tu nani sisimizi.
Okay. Yaani ulijikuta tu huyu kafika maeneo husika. Unataka kulia, yani mpaka usilie.
Kumbuka inaniumiza sana. So naomba tu Mungu tu, yani uongozi wa wanaita WCB.
WCB.
Nikasema WCB.
Ulisema?
WCB sijui nikasema. Uongozi wa Wasafi kwanzia hadi mkurugenzi, naomba nisamee sana sana sana. Ndoto yangu ni kuishi pale, ile ni familia yangu. Ile mimi ni familia yangu Wasafi. So amenitoa chini kupeka juu. Bila Diamond, bila nani mimi pale nisingefika hapa nilipo leo. So naomba Tanzania, wapenzi wa Wasafi, naomba wanisamee. Mimi bado ni mdogo kwao. Yaani ni mtoto kwenye sanaa, ni mtoto kwao. Wanifundishe, yani wanipe ushauri. Napokea ushauri mimi. Kwa hiyo naomba tu wanisamee kwa yote niliyofanya, kwenda kupotea kwa ule mtu mfupi. So wanisamee sana.
Mimi nilikuwa natamani nisikie kidogo tu, yani ilikuwaje akaja pale mkazungumza nini mpaka ukakubali ukapokea ile kadi, kwa sababu mimi nimeona tu umepokea kadi nikawa sijaifuatilia in deep, lakini baadaye nikaona imeshushwa kwenye page yako. Kwa hiyo natamani unihadisie kidogo tu, ilikuwaje, alikujaje, mlikutana vipi?
Mama aliibuka kama tulivyokuambia, aliibuka. Kata mtu from nowhere, mtu huyo hapo. Mtu alipiga tu simu kwa mtu alikuwa ameongea ongea pale, si nini, si pimbi. Lakini sikujua kama anakuja pale. Nikashangaa tu ghafla mtu kashafika huyo hapa. Da. Kwangu ilikuwa ngumu kuja kusikia na tabia zake na mambo alikuwa anayafanya kwenye mitandao, mimi kuja kuona mwenyewe kwa macho yangu. Mimi niliumia sana, sio siri, iliniuma sana. Nijisi mtu ambaye nina makosa makubwa sana duniani hadi mbinguni.
Okay.
Lakini naomba Mungu, naomba nisamee mimi na Diamond pia nisamee, uongozi pale wote naomba wanisamee. So nijisikia vibaya sana sana sana.
Okay.
Mabia Diamond mimi nisingefika popote, hata kwa Johari nisingefika kwa Johari, bia Diamond nisingefika kwa Johari. Nisingekutana na nyinyi leo hii, singewaona. Media kibao nisingeziona. Walikuwa wanifahamu mtu wote Tanzania, kwa nifahamu mtu wote, nifahamu mtu yote. Zaidi ya familia yangu mimi. Lakini Tanzania nzima nilikuwa sifahamiki. Yeye namshukuru sana Diamond, namshukuru sana Diamond. Mungu azidi kumlinda, Mungu amuinue, ainue familia yake, alinde ndugu zake, alinde watoto wake pamoja na wao. Yaani sijui nikwambie nini ndugu yangu. Yaani naumia, najikaza tu.
Hivi ilitoka simu kwa Diamond direct akakupigia ama ni meneja yako ndo alipigiwa alafu ukaambiwa hilo jambo and then ikatokea hiyo na nilio?
No, haikuwa direct moja kwa moja. Alipigiwa simu kiongozi wangu ambaye